Mimi leo nataka nikutajie tabia za siri sana ambazo wanawake wanazificha lakini wanazo. Hizo tabia zimethibitishwa kisaikolojia kabisa kwamba wanawake wana hizo tabia japokuwa wanazificha. Nimeziandika, nitaenda kukutajia moja baada ya nyingine. Tabia ya kwanza ni kwamba mwanamke hajui kutunza siri. Sijui kama unanielewa. Wewe usije ukampa siri kubwa mkeo kisha umwambie hii ibaki kuwa kati yetu. Lazima kuna mtu atamshirikisha, au akijikaza akakaa na hiyo siri, siku wewe na yeye mtakapogombana, tazama sana, hiyo siri yako inaweza kutolewa, au anaweza kuanza kutumia kama sehemu ya kukutishia wewe kwamba nitaitoa hii siri yako. Kwa hiyo wewe kaa ukijua kwamba mwanamke hajui kutunza siri, na ukitaka kujihakikishia zaidi, tazama wanawake wawili ambao walishawahi kuwa marafiki na wakashare mambo mbalimbali. Utagundua siku wanapokosana, kila mmoja anapambana kutoa siri za mwenzie na kutumia kama silaha ya kumdhalilisha mwenzie. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba mwanamke hajui kutunza siri. Tabia ya pili ambayo mwanamke anayo ni kwamba mwanamke hawezi kuwapenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Moyo wa mwanamke huwa una nafasi ya kumpa mwanaume mmoja tu. Hawezi kuwapenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kama mwanamke wako akikusaliti wewe na mwanaume mwingine, wewe elewa kwamba huyo mwanaume alimpenda, alikuwa na hisia naye, na ndio maana akaenda kukusaliti na yeye, na wakati huo wewe hakukupenda tena. Kwenye moyo wako, kwenye moyo wake alishakutoa akamweka huyo mwanaume mwingine. Kwa hiyo hiyo lazima uijue kwamba wanawake hawajui kupenda wanaume wawili kwa wakati mmoja. Tabia ya tatu ambayo wanawake wanayo na wanaificha sana ni kwamba wanawake hawataki kukumbana na hali ya kukataliwa, kudhalilishwa na kuaibishwa. Mwanamke hapendi kufanyiwa hivyo na mwanaume, na pia mwanamke huyo huyo akikutana na tabia ambayo inamdhalilisha yeye mwenyewe pia anaikimbia, hataki kuifesi. Kwa mfano, wewe ukimfuma mkeo na usaliti, wanawake wengi sana huwa wanatafuta sababu. Unajua ni kitu kigumu sana kwa mwanamke kukubali usaliti. Mwanamke anaweza kukwambia umenikuta, lakini hakuna tulichokifanya. Yaani atatafuta sababu mbalimbali kwa sababu anaikwepa ile aibu. Mwanamke hawezi kuifesi aibu, hawezi kufesi kitu ambacho kinamuumbua, kinamdhalilisha. Yeye hapendi kudhalilishwa pia, lakini pia yeye mwenyewe aibu ikimkuta upande wake huwa hataki kuifesi, anaikataa kwa nguvu. Mwanamke unaweza ukamfumania na usaliti akaanza kukupa sababu, na hii ndiyo skamu ambayo imetembea mitandaoni sana. Wanakwambia mwanamke anakusaliti kwa sababu wewe umemsaliti. No, ni uongo. Mwanamke anakusaliti kwa sababu ameamua yeye mwenyewe kwenda kukusaliti. Wewe kufanya nini au kufanya nini haimaanishi chochote. Na ndio maana kuna wanaume hawafanyi usaliti lakini wanasalitiwa na wake zao. Hii inaonyesha kwamba mwanamke anaenda kufanya usaliti yeye mwenyewe akijisikia. Wewe ukimkamata akianza kukutajia kwamba mimi nimefanya hivi kwa sababu ya kukulipiza wewe kisasi, maana yake anatafuta sababu ya kuikimbia aibu. Anaona anadhalilika kwa kile alichokifanya, kwa hiyo anaikimbia aibu kwa nguvu, na ndio maana atakuwa anatafuta sababu za kujitetea, isionekane yeye huo usaliti aliufanya bila sababu. Yeye kwake ni aibu kuonekana alifanya usaliti bila sababu, na ndio maana wengi wanatafuta sababu. Kama wewe ni mtu unayesafiri, atakwambia nilishindwa kuvumilia, nilishindwa kufanya hivi, kwa sababu hawezi kuikubali hiyo aibu. Na mwanamke atatafuta mwanaume mpole, mwanaume mzuri kwa ajili ya kumpa hii aibu yake, hawezi kuibeba. Yaani kama wewe ni mwanaume ambaye ni mpole na mstaarabu sana, ambaye hujui kujiwekea mipaka, mwanamke atakutumia kukugeuzia hili kosa, atataka sababu ionekane ni wewe. Na kwa kuwa wewe ni mwanaume mzuri ambaye hujui kujiwekea mipaka, utajaribu kuificha hiyo aibu yake. Kwa hiyo utakuwa umemsaidia yeye kuepukana na hiyo aibu. Na pia utakapomfumania mwanamke, yeye anaweza kukutumia wewe, kukumanipulate wewe, ukamsamehe hilo kosa hata kama hukutaka. Sijui kama unanielewa. Mwanamke anaweza kutumia mbinu yoyote ile kukuzunguka wewe ili umsamehe. Mwanamke anaweza kulia machozi sana na akatishia hata kujiua ili kutaka wewe umsamehe hilo kosa, hata kama wewe upande wako ulikuwa unaona huwezi kumsamehe. Kwa hiyo ukweli ambao inatakiwa uishi ukiufahamu ni kwamba mwanamke hawezi kuifesi aibu, ataitoroka kwa namna yoyote ile, na akiwa na mwanaume mpole atahakikisha huyo mwanaume amembebesha huo mzigo wa lawama. Yaani huo ni ukweli.
Na mwanamke ana silaha za kummanipulate mwanaume vizuri kuliko wewe mwanaume. Yaani wewe mwanaume unaweza kummanipulate mwanamke. Yaani kummanipulate mwanamke ni kumzunguka, lakini hujamfikia mwanamke. Mwanamke anaweza kukumanipulate hapa mpaka ukashangaa. Mwanamke anaweza kukoroga mpaka sumu na akanywa, lakini yawe hamaanishi chochote. Yaani anakuwa hamaanishi chochote, anamaanisha kuiescape ile aibu. Sijui kama unanielewa. Sio kwamba anakunywa hiyo sumu kwa sababu anajutia, no, anakunywa kwa sababu anaikataa ile aibu. Kwa hiyo anataka akinywa hiyo sumu, wewe umwaishe hospitali ufanye nini, lile jambo linakuwa limeisha. Kwa hiyo anakumanipulate. Mwanamke ni kiumbe wa kumuogopa sana. Sijui kama unanielewa. Tabia ya tatu, tabia ya nne ambayo wanawake wanayo ni kwamba mwanamke hawezi kumsahau mwanaume wake wa kwanza. Hiyo ni kisaikolojia kabisa. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanapambana wanawake waolewe wakiwa hawawajui wanaume wengine. Kitu kinachopelekea ndoa za sasa hivi kusumbua sana ni kwamba wanawake wanaolewa wakiwa tayari wamewajua wanaume wengine huko nje. Kwa hiyo yeye akifika ndani ya ndoa, hata kuanza kuwa na mwanaume mwingine nje ya ndoa kwa baadhi yao inaweza ikawa ni jambo la kawaida, na kwa baadhi yao yeye akikutana na yule mwanaume wake wa zamani, maybe huyo mwanaume yuko kijijini kwao, yuko wapi, siku akakuomba ruhusa akaenda kule, akikutana na huyo mwanaume wa kwanza, lolote linaweza kutokea. Huo ni ukweli wa kisaikolojia kabisa. Wanakwambia mwanamke hawezi kumsahau mwanaume wake wa kwanza. Jambo la tano ni kwamba machozi ya mwanamke hayamaanishi kitu chochote. Unajua hakuna kitu kinawachanganya wanaume kama kuona machozi ya mwanamke. Wanaume wengi mnafikiri machozi ya mwanamke yanamaanisha kitu, lakini kiukweli ni kwamba machozi ya mwanamke hayamaanishi chochote. Machozi mwanamke huwa anayatumia kama silaha ya kummanipulate mwanaume. Sijui kama unanielewa. Silaha ya kukuteka wewe mwanaume, silaha ya kukuzunguka wewe mwanaume, silaha ya kukataa makosa yake, silaha ya kukimbia aibu yake. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wewe usije ukatumia machozi ya mwanamke kama kitu cha kujaji kwamba huyu mwanamke pengine yuko sahihi au anakosea, au huyu mwanamke ni mzuri au mbaya, kwa sababu machozi kwa mwanamke hayamaanishi chochote. Na ukifuatilia utagundua, mimi mwanamke ninaweza kulia sana hata kwenye msiba nisiyoujua, ninaweza kulia sana kwenye story ya mtu ambaye simjui, ninaweza kulia sana. Yani kwa hiyo mimi machozi kwangu sio chochote. Namba 6, ukimchiti mwanamke huwa hakuchukii wewe kabisa, lakini huwa anamchukia huyo mwanamke uliyesaliti naye. Sijui kama unanielewa. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Yaani wewe ukiona huu ni uongo, wewe uliza mtu yoyote, uliza mtu yoyote. Kiukweli mwanamke huwa hakuchukii wewe mwanaume kwa sababu ya kumsaliti. Anamchukia yule mwanamke ambaye alisaliti na wewe, kwa sababu mimi mwanamke ninapokuwa na wewe huwa najimilikisha kwamba huyu ni mwanaume wangu. Kwa hiyo ikitokea kuna mwanamke mwingine ameingilia katikati, mimi naanza kumchukia yule mwanamke kwamba ameniibia mume wangu. Ndio maana unasikia kauli ya kwamba ameniibia mume wangu, kwa sababu mwanamke yeye huwa anamchukia yule mwanamke aliyemchukulia mwanaume, lakini hakuchukii wewe, kwa sababu mwanamke yeye anajiona wa thamani anapokuwa na wewe. Yaani wewe mwanaume anataka wewe mwanaume umchague yeye tu. Itakapotokea wewe umemchagua huyo mwanamke mwingine, anaanza kusema huyu mwanamke ana maajabu gani? Kwa nini huyu mwanamke anasumbua? Na ndio maana wanawake wengi hicho kitu kinawashinda, na matokeo yake wanajikuta ni watu ambao wanahangaika sana na wanawake wa nje, wanasahau kujihangaikia wao ili kusababisha ndoa zao zitulie. Na ndio maana hakuna yeyote atakayekuelewa utakaposema mwanaume akikusaliti wewe pambana na mume wako. Hawataki, kwa sababu wao huwa wanawachukia wanawake ambao nyinyi wanaume mnasaliti nao kuliko kukuchukia wewe. Yaani wewe anaweza kukusamehe, lakini yule mwanamke ambaye alisaliti na wewe, yule ndio adui yake namba moja kwenye huo usaliti. Yaani hata wewe uko nyuma. Sawa, inaweza ikafikia kipindi akakuchukia, lakini utakapozidisha matukio ya kumdharau. Lakini ikiwa ni usaliti tu wa kawaida, wewe umeenda kukutana na mwanamke mwingine, mwanamke wako akigundua, huwa anamchukia sana yule mwanamke uliyesaliti naye kuliko kukuchukia wewe. Sijui kama unanielewa. Tabia ya saba ni kwamba mwanamke akienda kukusaliti huwa anakusaliti kwa sababu ya mambo ya kimwili tu. Baadhi ya watu huwa wanajidanganya kwamba mwanamke anakusaliti kwa sababu anataka pesa. No, ni uongo. Mwanamke anaenda kukusaliti kwa sababu kuna vitu anavyovifuata ambavyo ni vya kimwili. Sijui kama unanielewa, ni vya mambo ya ndani ambayo mimi kwa kweli kuyachimba inakuwa ngumu kwangu. Mwanamke anaenda kusaliti kwa sababu ya hayo mambo. Kwa hiyo wewe kama mwanaume jitahidi sana kusimamia nafasi yako kama mwanaume, kwa sababu wanaume wengi mnapenda sana kulipua.
Mnalipua sana majumbani mwenu huko. Matokeo yake mwanamke akimpata mtu mwingine ambaye anafanya kazi kikamilifu, haijalishi kama ni msukuma mkaa, haijalishi kama ni msukuma mkokoteni, haijalishi kama ni nani, yeye anaweza kukusaliti naye, hata kama wewe ni mwanaume ambaye ni provider. Sijui kama unanielewa, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanaosaliti sio kwamba wanaume zao hawawezi kubeba majukumu yao. Wanawake wengi wanaosaliti wanakuwa wana wanaume ambao ni provider kabisa. Yaani cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba mwanamke ambaye anajihangaikia kila kitu yeye mwenyewe anaweza asihangaike na mwanaume, lakini huyu mwenye mwanamume ambaye ni provider, yeye anaweza kuwa na mwanamume yoyote kwa sababu ya mambo ya ndani. Kwa hiyo wewe kama mwanaume usije ukazubaa. Tabia ya nane ni kwamba kila mwanamke anataka kuwa malkia, kwa hiyo anatafuta mfalme. Kiukweli nikwambie tu ukweli, mwanamke anavutiwa na mwanaume mwenye mamlaka yake kama mwanaume. Yaani hiyo siku zote usije ukajidanganya, na ndio maana mimi nimewahi kuambia hapa, mwanamke hataki mwanaume anayeeleweka. Yaani wewe usije ukaeleweka kwa mwanamke, utaachwa. Mwanamke anaweza kuondoka kwako wewe kwa sababu umelegea, akaenda kwa mwanaume ambaye ana mamlaka. Sijui kama unanielewa. Yaani hii ni kisaikolojia kabisa. Wewe kama mwanaume usije ukafikiri mke wako labda anakuchukia kwa sababu wewe unasimamia nafasi yako ya mamlaka. Hiyo ndio inayosababisha mahusiano yenu yanadumu, ndoa yenu inadumu. Siku utakapoanza kulegalega na kumsikiliza yeye kwenye kila kitu, anaweza kuja kunyakuliwa na mwanaume ambaye ana mamlaka yake kama mwanaume. Mwanamke anavutiwa na mwanaume ambaye ana sheria na misimamo, ambaye unaweza ukamwambia hiki sitaki na akatii. Hao ndio wanaume ambao wanawake wanavutiwa nao. Lakini akitoka hapa akikwambia anataka mwanamume ambaye wanasikilizana, ni muongo. Anataka mwanaume ambaye anasimama kama mfalme na yeye awe malkia. Kwa hiyo anavutiwa na mwanaume ambaye ana mamlaka yake kama mwanaume, mwanaume ambaye anaweza kuwa na misimamo yake kwamba hiki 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 sitaki. Wewe usiponiamini, tazama ndoa za wanaume ambao walijenga sana urafiki na wake zao, walikuja kuachwa, hao wanawake wakaenda kwa wanaume wengine. Yaani huu ni ukweli mchungu ambao wanawake wengi wanaukataa. Nakwambia mimi nataka mwanaume wa kawaida, lakini nielewe kwenye hichi ninachokisema. Haimaanishi niliposema mwanamke anavutiwa na mwanaume mwenye mamlaka uwe mnyanyasaji. No, ukiwa mnyanyasaji na penyewe napo hilo ni tatizo. Yeye anataka tu mwanaume mwenye mamlaka ambaye anajua kusimamia nafasi yake kama mwanaume, kuwa na makatazo, kuwa na misimamo, hivyo ndio anavutiwa na mwanaume wa namna hiyo. Wewe ukikamilika sana kwa mwanamke, shauri yako. Tabia ya tisa ambayo mwanamke anayo ni kwamba mwanamke anaweza kumwacha mwanaume anayempenda kwa urahisi sana, lakini hawezi kumwacha mwanaume anayemtamani. Sijui kama unanielewa, sijui nikwambieje. Hivi unajua mwanamke anaweza kumwacha mwanaume anayempenda kirahisi sana. Yaani wewe mwanaume ukimpenda mke wako, mke wako anaweza kukuacha wewe kirahisi sana, lakini mwanamke ni ngumu sana kumwacha mwanaume anayemtamani, mwanaume ambaye yeye mwanamke ana matamanio naye. Hiyo tabia wanawake wanayo. Yaani anaona kama yule mwanaume yule. Na ndio maana wanawake wengi unaweza kukuta akavunja mpaka ndoa yake, akamwacha mwanaume wake anayempenda kwa sababu ya mwanaume anayemtamani. Hiyo ni tabia ya kisaikolojia kabisa ya mwanamke. Yaani mwanamke yeye anaweza kumwacha mwanaume anayempenda kwa sababu ya mwanaume anayemtamani. Sijui kama unanielewa. Na tabia ya 10 ni kwamba mwanamke anaweza kumwacha mwanaume anayempenda kwa sababu ya mwanaume anayemdanganya. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli kwa sababu wanawake wanavutiwa na vitu ambavyo havina hata uhalisia kwenye maisha. Kwa hiyo mwanamke anaweza kumwacha mwanaume anayempenda, mwanaume ambaye ni provider, yeye anazingatia kufanya mambo yake kama mwanaume huku akijua kama huu ndio upendo. Lakini mwanamke anaweza kukuacha wewe kwa sababu ya mwanaume mwenye maneno mengi. Kwa hiyo kiuhalisia mwanamke anaweza kumwacha mwanaume anayempenda kwa sababu ya mwanaume anayemtapeli. Hiyo inatokea sana, na ndio maana wengi wao baada ya kwenda huko wanaanza kujuta, wanalia, wanabembeleza wanaume, turudiane, turudiane.